Mlango ule wa 16, tusome ule mstari wa 14. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu mlango wa 16 mstari ule wa 14, neno la Mungu linasema, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Amen. Amen. Tuketi. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Tunaongozwa na kichwa kinachosema Yesu anajidhihirisha kwa wanafunzi wake. Yesu anajidhihirisha kwa wanafunzi wake. Na kama ambavyo tumeendelea na wiki iliyopita, tuliona kwamba Yesu baada ya kufufuka aliweza kuonekana kwa watu kadha wa kadha. Na ni mwendelezo katika somo hilo ndipo tunapoona kwamba Yesu sasa amefika, anajidhihirisha kwa wanafunzi wake. Alionekana kwa kina Mariamu Magdalena, lakini akaonekana kwa wale wanafunzi wawili ambao walikuwa wanasafiri kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, na leo tunaona kwamba anajidhihirisha kwa wanafunzi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata wale watu wawili ambao walikuwa wanasafiri kutoka wakisafiri kwenda kijijini, nao walipowaambia, waliambia rudini mwende mkawaambie wale ndugu kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka. Lakini nao hawakusadiki. Ukisoma kitabu kingine anasema kwamba waliona kama upuuzi. Maana yake waliona kwamba hivi ni kweli inawezekana. Sasa Yesu wakiwa kwenye hali ya kawaida ya chakula, wakila chakula, anasema alijitokeza katikati yao. Bwana Yesu apewe sifa. Anapojitokeza katikati yao, la kwanza aliwakemea kwa kutokusadiki kwao, kwa kutokuamini kwao, ambako kulitokana na mioyo iliyokuwa migumu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanapata karipio. Jambo la pili, tunaona kwamba anajaribu kuwatia moyo tena kwamba sasa amefanya nini? Amefufuka. Na ndio maana alishiriki kula chakula pamoja nao. Sasa nini tunataka kujifunza katika siku ya leo? Bwana Yesu apewe sifa. Nilichojifunza katika siku ya leo kwamba kwanza Yesu anakutana na wanafunzi ambao walikuwa kimsingi walikuwa wameshachanganyikiwa, ambao kutokana na situation, kutokana na mazingira, kutokana na hali, kutokana na changamoto zilizojitokeza, walifika mahala wakakaa wakawa wamekata tamaa, wamesahau kwamba huyu Yesu walikuwa wanatembea naye, alikuwa anakula pamoja naye. Huyu Yesu walishuhudia akiponya wagonjwa, huyu Yesu walishuhudia akifufua wafu, lakini neno la kufufuka aliwaambia, lakini wakawa wamesahau. Mimi nikasema kwamba wakati fulani hata imani zetu zikipitwa kwenye misukosuko huwa tunachanganyikiwa hata kile tulichokuwa tumekiamini. Uongo kweli watu wa Mungu? Yaani unaweza kuona kwamba kile kile ulichokuwa unakiamini unaanza kukitilia nini mashaka kutokana na msukosuko ule ambao unakuwa umeupata. Lakini jambo jingine nililojifunza kwamba Yesu hakuangalia tu imani ya hawa watu kwamba imevurugika ama udhaifu wa wanafunzi wake. Alichokiangalia zaidi ni kile alichowekeza ndani yao, lakini lile kusudi kuu aliloliweka ndani ya wanafunzi. Na ndio maana anafika mahala anawakemea, na kemeo yake sio kwamba lilikuwa la kuwakatisha tamaa, lilikuwa la kuwatia moyo na kuwainua tena kwamba wanahitaji kuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kuamini, si katika kuamini kwa kuona, kwa sababu imani huja kwa kusikia, lakini sio kwa kuona. Ukiona unasubiria mpaka kitu kione, alafu na ndio unajenga imani, hiyo sio imani. Imani huja kwa kusikia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Imani, ukiona kwamba unatamani usubirie mpaka Matokeo uone kitu halafu ndio uanze utendaji wa kazi, hapo hujaenda kwa imani. Imani huja kwa kusikia, na imani katika Waebrania ile 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika bayana na mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Lakini anakaza kwenye ile Waebrania 11 mstari wa 6 kwamba pasipo imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Maana yake kwamba imani ni kitu cha msingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anarudi anawakemea wale wanafunzi ili awajenge tu kwenye imani, ili awaondoe kwenye ile tabia ya mpaka waangalie halafu ndio waamini. Kwa sababu badala ya kusadiki yale walioyasikia, wao walitaka mpaka waone. Na ukitaka kujua hilo ni kwa Tomaso. Tomaso anasema sitaamini mpaka nione, si ndio? Niguse. Sasa hiyo sio nini? Sio imani. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ni kuwa na hakika, yaani kitu hukioni halafu unakuwa na hakika. Halafu katika situation ambazo unaona kwamba yamkini kuna utata mwingi, halafu hapo ndipo unajenga nini? Imani. Bwana Yesu apewe sifa. Nikatoa mfano kwenye ibada ya asubuhi, nikasema imani kwanza ni lazima iwe na goal, iwe na lengo. Yaani kuna kitu kwa vyovyote vile unakiona kule mbele, si ndio? Kuna vitu ambavyo tunasema maono. Sasa maono huwa yanajengeka katika hali ambayo hujaona, si ndio? Watu wa Mungu, una maono ya kuwa na gari, lakini gari lenyewe huna, na yamkini hata mazingira ya kupata gari hayako, lakini una maono kwamba kwenye maisha yangu ni lazima niwe na nini? Niwe na gari, na gari lenyewe ni la aina gani? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani maono yako yanasemaje? Ukisema gari lolote huna maono. Ni lazima una maono ya kwamba nitakuwa na gari, gari la aina fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uweze kutembea kwenye hayo nini? Hayo maono. Sasa hayo maono ndani yake ni lazima yana imani kwamba kuwa na hakika ya kuwa na gari wakati gari lenyewe halifanyi nini? Halionekani, na hata mazingira ya kupata gari saizi hayaruhusu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu tunasema ana imani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anawatoa wanafunzi ambao walikuwa kwenye imani ya mpaka waone, halafu ndio waamini kwamba kumbe wanatakiwa waamini hata kabla hawajafanya nini? Hawajaona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Imani ni kuwa na hakika, na ndio maana anawakemea. Sasa mimi nikasema hivi, kwa nini sasa si angewaeleza tu taratibu? Lakini anasema kwamba akawakemea kwa kutokuwa na nini? Na imani na ugumu wa mioyo. Sasa haya ni mawazo yangu, nikasema kwamba kumbe ili tuvuke kutoka mahala fulani kwenda mahala fulani, kuna mahala panahitaji nguvu, pana kanguvu fulani kanahitaji kapite. Sasa kanguvu ambako tunakaona hapa kalikuwa karipio, kalikuwa kakemeo, ili watu wahame, ile mindset zao zibadilike, ule mtizamo wao ufanye nini? Ubadilike. Akawakemea wasiendelee kuwa na mtizamo ule ulio hasi, wabadilike kuwa na mtizamo wa kiimani, ili imani iweze kuwavusha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu watu wa Mungu, pasipo imani hatuvuki. Pasipo imani hatufanyi nini? Hatuvuki. Yaani kuna vitu vingine ni lazima uende kwa imani, ujenge imani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijenga imani halafu kaanza kuthubutu kwa imani, nikasema kwamba imani siku zote ina riski, ina hatari. Imani, yaani ukiona kwamba mtu anasema anaenda kwa imani, ni lazima ni mtu ambaye amefika mahala anaingia kuthubutu na kuingia kwenye hatari. Nikasema mfano mmoja wapo imani ya Petro. Anamwona Yesu anatembea juu ya nini? Juu ya maji, si ndio? Yesu anatembea, halafu na yeye anasema kwamba Bwana, hata mimi ninatamani nitembee juu ya nini? Juu ya maji. Anasema akainuka, akaanza kutembea kwenye nini? Kwenye maji. Bwana Yesu apewe sifa. Riski. Hivi kweli kutembea kwenye maji ni kitu kilicho halali? Sio kitu. Akadiriki alipoingia kwenye riski ya kutembea kwenye maji, akatembea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Baada ya hapo mashaka yakaingia. Mafanikio yoyote, watu wa Mungu, tusipokubali kutoka kwenye mazingira tuliyo nayo na kuingia kwenye mazingira ya kiimani, hatuwezi tukatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Yaani ni lazima ufike mahala uhatarishe kitu kimoja, alafu ili uingie kwenye kitendo kingine ambacho ni cha kiimani, ili hicho kitendo kikuvushe. Ashu, unataka ufungue biashara, maana yake unakuwa na tusenti tuko mfukoni, aidha ni kalaki kamoja ama ni ka 50,000, si ndio? Alafu nasema nataka nianze nini? Biashara. Ile biashara hujawahi anza, si ndio watu wa Mungu? Kwa sababu ukisema kwamba lazima ufanye biashara ambayo umewahi anza, hiyo biashara haipo. Maana yake utabaki kwenye mazoea yale yale yale. Unapofikiri kubadilika, ni lazima ukubali kufanya kile ambacho ulikuwa ukifanyi, sasa ndio uanze kukifanya. Sasa unachukua kalaki kamoja, halafu unaenda kupeleka kwenye biashara ambayo hujawahi fanya nini? Hujawahi fanya. Maana yake una riski hela yako iliyokuwemo, halafu unaipeleka kwenye kitu ambacho hujawahi kufanya. Hapo ni lazima hatua za imani ziweze kutendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Lazima hatua ya imani, yaani lazima hatua ya kuriski, kusema sasa hapa ni lazima nichukue hatua ya kuona kwamba ninaanza. Na unapofikiri kuanza, tayari maanake unaelekea ambako hujawahi kuwa, ili uweze kuwepo huko. Lakini ukisema ubaki mahala pale pale, ubaki kwenye mazoea, utabaki kama ulivyokuwa jana na kesho utakuwa hapo hapo hapo. Ili uhame kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ni lazima hatua za kiimani ziweze kuchukuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Hatua za kiimani. Imani ni kuwa na hakika bayana na mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Imani. Nikatoa mfano asubuhi, nikasema kwamba hebu fikiri, kuna watu ambao wamediriki kwenda kupanda mwezini. Ndio habari ambazo zinaendelea kuongelewa wiki hii, na wiki lijalo nafikiri watateremka. Sasa wakawa wanaelezea namna ya kuteremka, namna ya hatari ambayo imo kwenye kule kuteremka. Maana yake walivyokuwa wakieleza yule msemaji kwamba kwenye kuteremka kutoka huko kwenye chombo walicho nacho hakitatua kwenye ardhi ya kawaida, ila kutua kwake lazima kikatue baharini, na wakiwa baharini ni lazima ziwepo meli za kivita, yaani wanatua katika hali ya riski, ambazo hizo meli ndio zitaenda kuwaokoa. Sasa hiyo ni riski, au mnasemaje watu wa Mungu? Lakini moyoni amejenga hakika kwamba anaenda mwezini, alafu anafanya nini? Anarudi. Kwa hiyo ninachotaka kusema watu wa Mungu, mafanikio yoyote ni lazima ndani yake yajenge imani yenye uthubutu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anawaandaa akina Yohana, anawaandaa akina Petro, anawaandaa akina wale wanafunzi 11 kwa ajili ya kazi iliyoko kwenye ule mstari wa 11, 15. Mstari wa 15 anawapa kazi kwamba enendeni mkawahubirie watu, mwende mkawaponye wagonjwa, mwende mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watafanya nini? Watapata afya. Hawa watu wenye mashaka, hawa watu wasioamini, hawa watu wenye ugumu wa nini? Wa mioyo, hawa watu pasipo kuwajengea msuli fulani wa imani hawataweza kufanya. Ndio maana akafika mahala akawakemea ili aweze kuwaimarisha, ili waone kwamba imani sio tu mpaka waone, imani ni kufika mahala kuthubutu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Mimi huwa nasema hata katika maisha ya kiroho, ukisema kila siku usubiri mpaka uwe na liupako halafu ndio kaombee wagonjwa, utasubiri sana. Sawa watu wa Mungu? Yaani mpaka usubiri uwe na liupako fulani, uone hata wewe mwenyewe linatiririka, halafu ndio ukaombee nini wagonjwa. Haitawezekana. Tunatembea kwenye imani kwamba kwa imani alisema kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Watapata afya. Ni tunasimama hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiweka vile, unaweka mkono juu ya nini? Juu ya wagonjwa kwa imani.
Yanalipuka. Si kitu kinachotenda kazi pale, ni ile imani, nguvu ya kuamini kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo lingine, kwenye imani ni lazima ufike mahala wewe mwenyewe ujiamini. Na ndio maana Yesu anafika mahala anawakemea. Yaani wewe mwenyewe ufika mahala jiamini. Bwana Yesu apewe sifa. Jiamini. Anawapa kazi iliyo ngumu kwamba wataenda kuhubiri habari za Yesu aliyefufuka, wao wenyewe hawajiamini. Na ndio maana anawakemea ili wafike mahala waamini. Wakisha kuamini waende ukazihubiri zile habari. Na hapa ndipo ninaposema wapendwa, usipojiamini wewe mwenyewe kwamba ninaweza, bila kuangalia hali uliyo nayo, hutaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni lazima ujiamini kwamba ninaweza. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Nikazungumza kwenye ibada ya asubuhi, nikasema unajua, tunapofikiri juu ya imani ni lazima iwe na lengo, iwe na lengo. Kuna kitu tunakiona na hicho kitu tunachokiona ndicho tunachotamani tukiendee. Sasa nikarudi nikasema kwenye usharika wetu wa Mlandege. Siku moja nilieleza nikasema usharika wa Mlandege ni usharika wa watu wa kawaida. Lakini hao watu wa kawaida Mungu amewaandaa kwa kusudi lake. Bwana Yesu apewe sifa. Usharika wa Mlandege Mungu hakurundika maprofesa, hatuna maprofesa wengi. Kama yupo basi atakuwa mmoja au wawili au watatu. Lakini Mungu ameweka watu wa kawaida. Je, hawa watu wa kawaida aliwaweka kwa kusudi gani? Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu wasio na ajira wengi hawana nini? Hawana ajira. Mungu amewaweka kwa kusudi gani? Kaona dunia hii watu wanaoendesha dunia na watu wenye teknolojia, lakini hata hiyo teknolojia lazima iuzwe, si ndio watu wa Mungu? Lazima iuzwe. Hata ukiwa na taaluma, hiyo taaluma isipogeuka kuwa biashara ikauzwa, haileti kuweza kuleta mapinduzi. Maana yake nini? Kinacholeta mapinduzi humu duniani ni hela, na kama ni hela, maana yake wafanya biashara ndio ambao wanaweza wakapindua dunia, ndio wanaweza kafanya jambo lolote, watu wanaotengeneza nini? Hela. Kwa hiyo kumbe Mlandege tuna hazina ya watu ambao wanaweza wakafanyika kuwa wafanya biashara. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Kama hawatalima, maanake watafanya nini? Biashara. Na tunapofikiri sasa hivi kwamba kilimo ni lazima kiwe kilimo biashara, na kama basi hawa watu tunao wengi hawajaajiriwa, maanake wengi wanaweza kawa wafanya biashara, wengi wanaweza wakawa wakulima wa kilimo biashara. Hawa watu siku moja wataupindua mji, kwa sababu watakuwa ni usharika wenye nguvu, wenye fedha. Lakini ni lazima hawa watu wachukue hatua ya kuthubutu, waamini kwamba mimi Mungu ameniweka hapa ili niwe mfanyabiashara mkubwa. Mimi Mungu ameniweka hapa ili niwe mkulima mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Sasa hicho kitu ni lazima watu tuamini kwamba hivi mimi ndiye niliyeandaliwa, Mungu ameniweka hapa kama alivyokuwa anawaandaa wanafunzi kwa ajili ya kazi ile kule, na sisi leo anatuandaa ili tuweze kuleta mapinduzi ya kiuchumi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuleta mapinduzi hapa ni lazima tukashughuli. Au mnasemaje watu wa Mungu? Watu wa Mungu, mnafikiri inaweza ikapatikana kirahisi? Ni lazima pawe na shughuli, ni lazima pawe na kemeo, ni lazima pawe na msukumo wa ziada ambao utafika mahala umsukume Petro afike mahala abadilishe mtizamo, namna ya kutazama vitu. Ni lazima pawe na msukumo ambao utamfanya mtu wa Mlandege abadilishe msimamo, abadilishe mtizamo. Nikatafakari kitu kimoja, nikasema saizi tukifikiri habari ya kilimo, watu wamelala kwenye kilimo cha kibiashara. Lini ile tulikuwa na mtu mmoja ametoka Burundi, anakuja kutafuta parachichi Iringa. Ametafuta siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, alikuwa anatafuta kilo 2,000. Anatafuta kilo 2,000 Ili aweze kuondoka nazo. No, tani 2,000 ndizo alizokuwa anazifanya nini? Anazitafuta, lakini Iringa zikakosekana. Kumbe sasa kama tungekuwa na washarika hapa Mlandege tayari wamelima wapi? Kule Dabaga, na wengi tunatoka Dabaga, walio nao toka ukanda wa Dabaga, si ndio? Wangapi wana ekari hata angalau moja ya parachichi wapi? Dabaga hatuna. Lakini hicho kisiwe kisingizio. Tuna watu wametoka Arusha wamenunua mashamba ya parachichi wapi? Arusha nani Dabaga. Ukienda kule, nilikuwa nimeenda Makumbi, mashamba makubwa ya parachichi yanayolimwa mengi sio ya watu wa Iringa, mengi ya watu wametoka wapi? Arusha. Kumbe kuwepo Iringa na kukosa shamba Dabaga la kulima parachichi ni swala la kimtizamo kwamba ni wapi, ni mbali. Hivi mbali Dabaga, wakati mwekezaji ametoka Ulaya amekuja kuwekeza wapi? Tanzania. Alafu mimi niko wapi? Niko hapa Iringa mjini, mbali wapi? Ndengisibili. Huo si ni swala la nini wapendwa? Mtizamo. Sasa hapo ni lazima litokee kemeo, akawakemea kwa ugumu wa nini? Wa mioyo, ili wabadilike namna ya kufikiri. Akawakemea kwamba wapendwa washarika wa Mlandege, sisi sio wa hivyo, sisi ndio tunaotakiwa tukamiliki ekari, hata angalau tukamiliki ekari 10 10. Nikapiga hesabu nikasema, Mungu, tunakufa kwa kukosa maarifa, si ndio? Tunaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Sasa hii nikawa najisemea mimi, sio nyinyi. Nikawa najisemea mwenyewe ninapojikemea mimi mwenyewe kwamba hivi nina miaka 8 ya kustaafu. Hivi nikija kustaafu nikawa na hali mbaya, si nitakuwa nimejitafutia mwenyewe? Kwa nini? Kwa sababu sasa nikawa natafakari, ninapotafakari hili somo, na wewe tafakari unapoendelea kulitafakari. Nikasema kama nikifanikiwa hivi kuanzia sasa kila mwaka nikawa napanda parachichi angalau 200, si ndio? Napanda parachichi ngapi? 200. Nikasema nitapata wapi miche? Nikasema nitatumia njia iliyo ya kawaida kabisa. Nitaenda nitanunua makoko hapo wapi? Mashine hapo hapo sokoni hapo. Yale makoko yanauzwa debe shilingi 10,000 na ngapi? 12. Nitaenda nitachimba mashimo. Nikienda mashini kitume chimba yale mashimo, hata mimi mwenyewe 200 naweza nikachimba. Nikiomba likizo ya wiki moja, maana yake nitachimba hayo mashimo mangapi? 200. Nitatupia na yale makoko, si ndio? Nikitupia yale makoko narudi kuendelea kulima. Sawa watu wa Mungu. Mwakani nitaenda kutamwomba mtu wa kufanya ile wanasema ni kupandikiza au budding, japo budding sio lugha nzuri, si ndio? Lakini hebu tutumie leo hivyo hivyo. Nitaenda nitafanya nini? Budding, si ndio? Nikifanya budding hivi tayari nitakuwa na miche 200 iliyofanyiwa nini? Budding. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Nikifanya hiyo kazi kwa miaka 5, maana yake nitakuwa na miche mingapi? Nitakuwa na miti 1,000. Nikiwa na miti 1,000 ambayo sasa hivi kwa kiwango cha chini kabisa kila mtu kakuletea 100,000. Miti 1,000 itakupa shilingi ngapi? Tupige hesabu hapo. Hii ni ibada ya pili, hatuna haraka sana. Ila tunapotoka hapo kila mmoja ataona ana kitu cha kuwaza kwamba inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba inawezekana. Tutakuwa na shilingi ngapi? 100,000, 100,000 mara miche 1,000.
Naomba wewe utamke.
Bwana Yesu asifiwe. Miche 1,000, kila mche ukikupa shilingi 100,000 ni sawa na mwaka huo umepata shilingi milioni 100. Amen.
Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Imani. Sasa hivi vitu milioni 100 haionekani. Sawa watu wa Mungu. Hii milioni 100 haipo hivi sasa hivi wakisema kitu milioni 100 iko wapi? Hakuna. Ila ni kitu ambacho tunaweza tukakifanya. Imani ni kuwa na hakika bayana na mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Kwa hiyo ukiondoka hapa na imani kwamba hivi saizi nataka baada ya miaka kadhaa hapo nyuma niwe na shilingi milioni ngapi? 100. Bwana Yesu apewe sifa. Halafu hiyo milioni 100 sasa ndio tunahitaji sasa kuiendea. Na hapo kuiendea hapo ni lazima iwe na kemeo, watu wa Mungu. Yaani kufikia kitu kikubwa chenye kuleta mabadiliko. Ndio maana Yesu anafika mahala anawakemea, anawabadilisha mtizamo, anawabadilisha namna ya kufikiri. Ni lazima wakati fulani akili zetu hizi zinatakiwa zibane kidogo, halafu zibadilike namna ya kufikiri. Au mnasemaje wana wa Mungu? Au mnasemaje wana wa Mungu? Hebu nizungumze kitu kimoja. Siku moja nikawa napita naenda Ihemi pale. Sasa ukienda pale Ihemi, ukienda pale ni Igwachanya, ukienda pale mbele utaiona pana godown. Sawa watu wa Mungu, watu ambao umefika njia hiyo. Najaribu kusukuma haya mawazo ili kila mmoja anapotembea awaga na fikiri fikiri, si ndio? Sasa tukaulizana ile godown ya nani? Tukagundua ile godown ni ya mtu wa kawaida kabisa kama sisi. Ni ya mama mmoja ndiyo mwenye ile nini? Ile godown. Alianza ile godown, sasa hivi katengeneza na kihenge cha kisasa. Sawa watu wa Mungu. Yule mama wala sio mtu, ni mkinga, kama sio mkinga, ni wa kawaida kabisa. Alafu nikawa napeleleza, wakasema yule mama, sasa hapa niseme kwa sauti, sidhani kama amefika hata darasa la 7. Na kama amefika basi hajavuka hapo, lakini ndiye mmiliki wa ile godauni. Sawa watu wa Mungu. Na saizi kimejengwa na kihenge cha kinini cha kisasa, na ni mtu wa kawaida, ila ni mtu aliyekuwa amefika mahala akajenga imani yenye uthubutu, yenye kuriski, akaamua kufanya na hatimaye yuko namna ile. Mimi huwa siamini kwenye uchawi. Sawa watu wa Mungu, huwa siamini kwenye nini? Kwenye uchawi. Ila huwa ninaamini kwamba kuna watu wanathubutu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama uchawi basi unatenda kazi, basi wachawi wana imani kubwa zaidi. Sawa watu wa Mungu. Sasa sisi tulio na Yesu, halafu imani inashindwa kuleta mabadiliko, halafu imani inashindwa kuleta vitu visivyoonekana vikafanya nini? Vikaonekana. Mimi huwa napata mashaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba basi imani yetu ni dhaifu. Kwa maana hatuwezi tukasema Mungu wetu ni dhaifu, ila sisi imani yetu ni nini? Ni dhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema hivi, nilizungumza wiki iliyopita nikasema inawezekana yule mwenye 10,000 akiingia kutenda kwa imani na kimkakati na kwa nguvu, mwakani atakuwa kwenye laki. Na yule mwenye laki akiamua kutenda kwa nguvu na kimkakati, kwa imani itendayo nini? Kazi yenye uthubutu, mwakani atakuwa na nini? Na milioni. Yule mwenye milioni atakuwa na mamilioni na mamilioni. Kwa hiyo siku moja tutaona kwamba tuna usharika wenye mamilioni. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tufanye kimkakati, tufanye kimkakati. Nilisema siku moja ninatamani siku moja nipite kiti kwa kiti. Wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini? Mimi huwa sipendi, sija nikakosea, sija nikawakosea washarika, ila kwamba ni hivi, huwa sibarikiwi. Hapo sijatengeneza sentensi nzuri. Huwa sibarikiwi na msharika anayesema mimi nipo nipo tu. Hey, yaani nasali na washarika waliopo uopo tu. Ambaye anatakiwa kusema nipo nipo, labda waje ni nani? Naye shetani lilikuwa ni mkakati. Hata niliposema nimetoka huku na kule, lilikuwa na mkakati, si ndio? Sasa wewe msharika alafu nakuwa upo, haiwezekani. Eti watu wa Mungu, eti watu wa Mungu. Sasa leo sijui nahubiri ama nafanya nini, maskini najionea huruma. Lakini ninachotaka kusema hivi, watu wa Mungu, imani ni kuwa na hakika, na imani lazima ilete nini? Mabadiliko. Bwana Yesu apewe sifa. Imani lazima ifike mahali ituhamishe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Imani ni lazima ifike mahala itufanye mahala tubadilike, tuwe na mabadiliko. Mimi huwa napata shida wakati fulani, sawa, mzee Maembe, nisije nikakukosea kwenye kamati yako, lakini huwa ninapata shida hivi tunachangisha. Sasa sisemi siwalaumu watu wa Mungu, ila wakati mwingine natamani twende kwa viwango vikubwa zaidi, si ndio watu wa Mungu? Yaani lamu yangu mkinihukumu, mnihukumie hapa, mnihukumie kwenye kusema ninatamani tuhame viwango fulani kwenda viwango vingine. Kwa mfano, sasa hivi tunatamani tuwe na madhabahu ya shilingi milioni 60. Hii kazi ya kupata milioni 60 iwe ndani ya mwezi mmoja. Halo? Iwe ya milioni, iwe ya kazi ya mwezi mmoja. Kwa nini? Maanake tukimwambia mzee Mobili milioni 2, yaani anatoa wala hapati hata shida, anatamani atoe milioni 4. Huyu hapa anatoa milioni 5, huyu hapa anatoa milioni 6, huyu hapa anatoa 100,000, huyu hapa anatoa 600,000, huyu anatoa 500,000, huyu anatoa 300,000. Alafu dakika 10 chache pale tumefanya nini? Tumemaliza. Na mchango wa aina hiyo una baraka, kwa sababu hamsukumani sana, si ndio? Ila hiyo sasa tunaosukumana, yaani hapo ka shilingi 10,000 ya nani, ka 500,000, sijui milioni 2, mnasukumana mpaka muimbe na pambio, mpaka mfanye nini, mpaka na wengine wanakwazika hata kufanya nini, hata kukwazika. Unafikiri kinachotukwaza hapo nini? Ni matangazo ya mchungaji au ni uchumi wetu? Uchumi, yaani kinachotutesa hapo mpaka tukwazike ni nini? Ni uchumi. Kumbe kama uchumi umekaa vizuri wala hana kikwazo. Yaani kila mmoja kabisa naona kwamba hivi nikitoa milioni 2, nikitoa milioni 3 nimebarikiwa, kwa sababu kule nyumbani kuna milioni 20. Si ndio watu wa Mungu? Lakini sasa hivi tunatoa hapo kwa milioni, ukitoa ka 100,000 yako, ka 100,000 ndio nini? Ndio ka milioni 1. Si ndio? Hivi hapo umemaliza na ada ya watoto. Sasa ukitoa namna hiyo, kwa vyovyote vile ina maumivu. Mungu atubariki watu wa Mungu. Yaani Mungu atuvushe. Ninatamani Mungu atufanye nini? Atuvushe. Mungu atuvushe watu wa Mungu. Lakini ili tuvuke, tukumbuke ile kauli niliyosema. Tuvae buti. Sawa watu wa Mungu. Tuvae nini? Buti. Tufanye kazi, tupambane usiku na nini? Na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Tupambane, pasiwepo na mtu wa kusema mimi ya wapenda. Hebu nimalizie hapa. Mungu awabariki, tusimame tushukuru. Mungu wetu na Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa ajili ya kutufundisha juu ya imani. Tunakuwa